Na wewe. Haleluya. Zingatia mambo matatu ili Mungu aweze kutembea na wewe. Mungu atembei tu na mtu ili mradi. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Mungu anachagua watu maalum wa kutembea nao. Japo kiu yake na hamu yake anataka wote wanadamu wote watembee na yeye. Ila sasa yeye Mungu anaangalia vigezo. Bwana asifiwe sana. Kama huna vigezo huwezi kutembea na Mungu. Kwa hiyo tunaitwa tumeokoka, ni watoto wa Mungu, lakini lazima uzingatie kuna mambo muhimu sana ambayo Mungu anayangalia kwako ili aweze kutembea na maisha yako. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza tutaenda kuangalia ni imani. Andika imani. Andika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani, pasipo imani hauwezi ukatembea na Mungu hata siku moja. Kwa hiyo imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ukisoma katika kitabu cha Ibrania 11 pale mstari wa kwanza anazungumzia swala la imani. Fungua katika kitabu cha Ibrania 11 mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Haleluya kanisa. Tunasema tuna imani kwa sababu tumeokoka. Na tunasema tumeokoka kwa sababu tumetoka katika dhambi. Haleluya. Na katika kuokoka kwetu tumeokolewa kwa kuamini kusikoonekana. Ila tunaona kabisa kwamba kiimani ama kiroho tumehama kutoka mahali na kwenda mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo Mungu anawapenda watu wenye imani. Na hasa imani inahusika kwetu sisi ambao tumeokoka. Maana tunatakiwa tuokoke kwa imani na kuishi pia kwa nini? Kwa imani. Watu wengi wanaokoka kwa imani lakini kuishi kwa imani wanashindwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo tumeokoka sasa ni watoto wa Mungu, na imani ndiyo inayotusaidia maisha yetu ya kila siku. Pasipo imani hauwezi ukafanikiwa. Pasipo imani hauwezi ukatoka mahali ulipo. Tunaelewana vizuri? Ndio maana tunakuwa watu wenye bidii ya kuomba ni kwa sababu ya imani, si ndio? Kwa hiyo pasipo imani manake huwezi ukaomba ukasikilizwa na Mungu. Kuamini kwamba unachokiomba kimeshatokea, hiyo ndio imani. Leo umevunja madhabahu ya ukoo, umesema leo navunja madhabahu ya ukoo. Amini imevunjika. Bwana asifiwe sana. Sasa mtu asiye na imani leo anavunja madhabahu ya ukoo, kesho anavunja madhabahu ya ukoo, kesho kutwa anavunja madhabahu ya ukoo. Yaani yeye maisha yake kila akiingia kwenye maombi ni kuvunja madhabahu ya ukoo. Hivi huyo ana imani? Eh? Hapo imani ipo? Bwana Yesu atusaidie sana. Haya, leo umesema labda umeomba jambo fulani. Yaani Mungu anataka ukishaomba, maana ya imani ukishaomba maana yake amini imefanyaje? Imetokea. Yaani imani tunatarajia tusichokiona. Sasa watu wengi wanataka waamini baada ya kufanya nini? Baada ya kuona. Ndio wanaamini Mungu ameshanitendea. Hiyo sio nini? Sio imani. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo Mungu anapenda watu hao, yaani ukishaomba ama ukishafunga ukanuia nafunga kwa ajili ya kitu fulani. Unapofunga na unamaliza mfungo unaona mambo bado yako vile vile. Maana ya imani hapo inatumika kwamba inatakiwa uamini nilichofunga na kuomba kwa ajili ya hicho kimeshafanya nini? Kimeshatokea. Baada ya hapo inatakiwa ukae kwa kusubiria. Ukae ukimshukuru Mungu. Lakini wasio na imani anaombea jambo moja kila siku. Hiyo sio imani. Haleluya kanisa. Hiyo sio nini? Maana ulivyoomba leo huamini kwamba yametokea.
Ulivyofunga leo uamini kwamba tayari mambo yameshatokea. Bado najiona una mizigo, bado najiona uko hali ile ile. Na hiyo ndio inayowafelisha Wakristo wengi leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu huwa anamwangalia mtu. Kuna watu wengine ni maisha yao kuhangaika, yani hawana imani. Lakini kwa mtu ambaye ana imani ni mtu ambaye sio wa kuhangaika. Na unakuta mtu hana hata baba wa kiroho, kinachomsumbua ni imani hana. Yaani unakuta kila kanisa kaingia, kila kanisa kasali, amejaa mihangaiko ndani yake, ni kwa sababu hana nini? Imani. Lakini wenye imani wakikutana na kanisa wanabaki hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu gani? Anaamini hapa, kupitia hapa Mungu atanitoa, Mungu ataniinua. Kwa hiyo anakuwa na baba wa kiroho ambaye anamlea na anampa ushauri ili njia yake ya kiroho ikae sawa. Lakini mtu asiye na imani muda wote hana baba wa kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Utasikia leo yuko Kawe, utasikia leo yuko Matembele ya pili, utasikia leo si yuko wapi, yani hana msimamo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ili Mungu atembee na wewe lazima uamini. Hata kama unapitia hali fulani, changamoto fulani, lazima muamini Mungu pia katika mazingira hayo. Usiwe kama wana wa Israeli walianza kulia walipokutana na bahari ya Shamu, wakaanza kusikitika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Efeso 6 mstari wa 16. Biblia inasema, zaidi ya yote mkiitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mbali na hiyo pia imani tunaona hapa kama imesimama kama silaha. Haleluya kanisa. Sisi tuliokoka huwa tuna vita kila tuapo leo. Yaani masaa 24 shetani anatuangalia. Na Mungu atakuteteaje usipokuwa na imani? Haleluya kanisa. Usipokuwa na imani na huyo Mungu atakuteteaje? Ndio maana watu wengi kiroho wanapigwa. Watu wengi kiroho wanapata madhara, adui anajifanyia anavyotaka. Na akiangalia, nimetoka kanisani, nimetoka kwenye maombi, mbona haya yanainuka, haya yanatokea wapi? Kumbuka Mungu amesema mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yupo. Haleluya. Kwa maana hiyo usipokuwa na imani, hata unapoomba maombi ya vita, usipokuwa na imani, maana yake unakuwa umepungukiwa silaha ya muhimu. Hapa nazungumzia imani kama ngao inayokinga mishale. Haleluya kanisa. Si tunaijua ngao eh? Ngao manake ile ile wanaoshika mkononi wale walikuwa wanapigana zamani kwa silaha za asili. Kuna kitu walikuwa yani wakirusha mshale wanakinga hivi, ule mshale wanapunch hivi. Haleluya kanisa. Ilikuwa ni ngao. Kwa hiyo imani pia ni ngao ya kuzuia mishale yenye moto ya yule adui. Sasa usipokuwa na hiyo unategemea nini? Ndio maana adui akirusha mshale unaingia moja kwa moja. Haleluya kanisa. Umepungukiwa imani. Imani imesimama kama silaha, ngao ya kukinga mishale ya yule adui. Haleluya kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusome pia Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 5. Korinto wa pili sura ya 13 mstari wa 5. Biblia inasema, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. Haleluya kanisa. Naomba ulisome hilo andiko na ulitafakari. Amen. Jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, au hamjui Wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya kanisa. Anasema jijaribu. Utajijaribu kwa namna gani? Tunajijaribu katika kuomba. Haleluya kanisa. Kwa mfano, kuna kitu nakitamani kwa Mungu, unasema ngoja niombe hiki, au labda kuna ndugu yako ni mgonjwa, unasema ngoja nijaribu, kama nina imani huyu mgonjwa atapona. Sema amina. Unapoenda kumwombea ukaomba kwa imani, utashangaa umepona. Sema amina.
Amen.
Lakini ukaomba ukaomba ukaomba, ukakuta yule mgonjwa hali yake ndo kwanza inazidi kuwa mbaya, ndo kwanza anazorota. Anasema jijaribuni. Haleluya kanisa.
Amen.
Anasema au hamjui kwamba Yesu yuko ndani yenu, isipokuwa mmefanya nini? Mmekataliwa. Kwa maana nyingine ni kwamba mtu asipokuwa na imani Mungu anamkataa. Haleluya kanisa. Ili Mungu atembee na wewe lazima uliishi neno lake. Mahali hapa tunafundishana sana, lakini wanaoliishi neno ni wachache. Mithali 16:20. Mithali 16:20. Anasema atakaye tafakari neno atapata mema, na kila mwaminie Bwana ana heri. Haleluya kanisa. Atakaye tafakari neno atapata mema, na kila mwaminie Bwana ana heri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe unapokaa tu uko peke yako unatafakari nini? Maandiko yanatuambia hatutaishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha nani? Kwa hiyo kuna wakati unakuwa busy na mambo yako. Haleluya kanisa. Kuna wakati unasaka chakula cha kimwili, lakini unapomaliza hapo, unapokaa peke yako, umekaa nyumbani umetulia, au umekaa ofisini kwako umetulia, ni nini unachokitafakari? Pengine akiona hana kazi ya kufanya, ndio hivyo anachukua simu anaanza kuchati. Haleluya kanisa. Hivi unapokuwa na chati unaweza kumtafakari Mungu kweli hapo? Jina la Bwana libarikiwe sana. Akiona hana kazi ya kufanya, anaanza kuangalia mambo ya ajabu ajabu, anaanza kuingia kwenye kuangalia mafila. Atakaye tafakari neno atapata nini? Atapata mema. Ukiwa unatafakari uovu, unawaza uovu, maanake utapata uovu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kila naye tafakari neno la Mungu kiroho anapata mema na kimwili pia. Unapotafakari ujinga ambao hauna maana yoyote, unajitafutia malaana wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Mwingine anaweza kakaa hapa neno linahubiriwa, lakini anaona tu ngoja tuliende tuingie kwenye maombi. Maandiko yanasema hatutaishi kwa mkate, pia tunaishi kwa neno. Ndio maana usipokuwa na neno maisha yako lazima yawe maovu. Haleluya kanisa. Usipokuwa na neno ndani yako, pia hata kutafakari huwezi kutafakari. Shawahi kumwona ng'ombe akishakula anakaa. Yaani unaweza ukampeleka machungani kwa kala kala kashiba, unakuta akilala usiku anatafuna. Haleluya kanisa. Anakuwa anatafuna. Saa tulipokuwa wadogo tukawa tunajiuliza sana kuwa anatafuna nini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Anakuwa anatafuna nini? Amelala na hapo alipo hamna hata majani, hamna hata chakula, lakini muda wote anakuwa anatafuna. Unasikia tu meno yanasagana. Haleluya kanisa. Yaani anakuwa anarudia kile chakula alichokuwa anakula kule. Unapotoka hapo umelisikiliza neno, unaporudi nyumbani kwako umetulia, kalitafakari tena neno hili ambalo Mungu anasema na wewe. Tunazidiwa hata na ng'ombe jamani. Mwingine akitoka hapa ndo kama umemfungulia sasa akafanye uovu. Haleluya kanisa. Yaani anaona hapa kanisani kwa na banwa banwa. Huwezi kumpendeza Mungu kwa staili hiyo, na Mungu hawezi kutembea na wewe. Amina. Haleluya.
Neno la Mungu ni maagizo ya Mungu kwetu sisi. Kwa hiyo usipolitendea kazi, manake unakuwa unamdharau Mungu, unadharau na maagizo yake, na usipochukua hatua na kubadilika, manake unaona neno la Mungu ni upuuzi. Ndio maana umedumaa kiroho. Haleluya kanisa. Ulize jirani yako, hatua yako ya kiroho imefikia wapi? Kuna mtu toka ameokoka hawezi hata kuomba. Mwambie njoo ushike maiki uombee, utufungulie ibada, hawezi. Haleluya kanisa. Njoo uombee sadaka, hawezi. Hata kuombea chakula hawezi. Kwa nini hakui kiroho? Kwa nini haongezeki? Kuna vitu anavipuuzia. Haleluya. Kuna vitu anavidharau. Unalichukulia neno la Mungu kama kitu cha kawaida. Kwa hiyo anasema atakaye tafakari neno atapata mema. Unapoona unapata mabaya, jiulize neno la Mungu naliishije? Bwana asifiwe sana. Au unaliona kama magazeti, au unaliona kama hadithi za zamani? Neno la Mungu li hai kila siku. Haleluya. Anasema maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawa nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema neno la Mungu li hai. Kwa hiyo hata tunapolihubiri hapa li hai, linasema na wewe leo. Unapochukua hatua ya kwenda kubadilika, maanake neno la Mungu linaenda linaishi ndani yako. Sema amina. Kama linaishi ndani yako, hakutakuwa na tabia za ajabu, hakutakuwa na vitu vya ajabu vitaibuka ndani yako. Neno la Mungu ndo linamfanya mtu awe na hekima. Sema amina. Neno la Mungu linamfanya mtu awe na ufahamu, awe na maarifa. Kwa anasema li hai tena lina nguvu kwa mtu ambaye analiamini. Haleluya kanisa. Kwa hiyo ambaye analiona ni upuzi ataendelea kuliona ni upuzi, lakini siku ya mwisho, kwa sababu maandiko yanasema vitabu vitafunguliwa ile siku. Sema amina. Utapitishwa kwenye maandiko haya. Ndio maana maandiko yanasema hata kama utaishi utakatifu, ile ukajikwaa juu ya neno moja, umekosa juu ya yote. Haleluya kanisa. Kwa ile siku vitabu vitafunguliwa. Haya tunayofundishwa hapa tutaulizwa kwamba ukufundishwa. Jina la Bwana bariki sana. Na ndio maana tunaohubiri neno inatakiwa tuhubiri ukweli. Ukipindisha tu ile siku na wewe utaulizwa. Sema amina. Mbona hapa wewe ulipindisha? Mbona hapa wewe hukufundisha kama nilivyokuwa nimelenga mimi? Siku hiyo tutaulizwa. Na nyie ambao mnafundishwa, na nyie mtaulizwa, mbona hapo ulifundishwa lakini hukurekebika? Shida ilikuwa wapi? Jina la Bwana bariki sana. Mbona huu kweli uliambiwa, kwa nini uliendelea kung'ang'ania? Kwa nini ukuacha? Jina la Bwana bariki sana. Hautakuwa na la kujitetea. Huu mwili lazima ujue kuushinda, na tunaushinda hivyo hivyo kwa neno, kwa sababu mwili ni adui wa Mungu. Sema amina. Ni adui wa Mungu na ni adui yako pia. Huu mwili ndio unaoiharifu sheria ya Mungu. Jina la Bwana bariki sana. Uovu wote unaotendeka ni juu ya mwili. Tungekuwa tunaishi roho, wala tusingekuwa tunatenda dhambi, wala tusingekuwa na dhambi aina yoyote, ila kwa sababu tumekaa ndani ya mwili, na hiyo ndo mtihani tuliopewa, ushinde mwili wako kaurithi uzima wa milele. Anaposema tuishinde dunia, sio dunia, anasema ushinde mwili wako. Sema amina. Usiposhinda mwili wako huwezi kuishinda dunia hata siku moja. Sio kwamba utaanza kupambana na dunia, utaanza kupambana sio na magorofa, utaanza kupambana sio na mandhari nzuri unayoiona duniani. Hapana, anamaanisha ukontrol mwili wako, utiishe mwili wako. Ukiutiisha huo, dunia utaiona ni chafu. Sema amina. Ili Mungu atembee na wewe, atatembea na wewe kupitia Roho wake akaae ndani yako. Haleluya. Yohana 14:26.
Yohana 14:26. Biblia inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Ametuambia wapi kwenye Biblia? Sema amina. Huyo msaidizi anasema atawafundisha na atawakumbusha. Ukiona mtu anajisahau ujue hana Roho Mtakatifu. Tunaelewana vizuri? Kama unanielewa punga mkono wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema huyo Roho nitakapompeleka atawafundisha na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Mungu amekwambia nini? Amekuagiza nini kwenye neno lake? Hayo yote ukiwa na Roho Mungu anasema atakukumbusha. Hivi kama una Roho Mtakatifu utaweza kutenda dhambi kweli? Bwana asifiwe sana. Utaweza? Kwa mfano unataka kuiba, una Roho Mtakatifu anakuambia hapana, kumbuka Mungu amekataza kuiba. Unashtuka, unasema kweli neno hilo nimewahi kufundishwa. Haleluya kanisa. Unataka kufanya uovu fulani, Roho wa Mungu anakuhukumu, hapana, hilo Mungu kakataza. Haleluya kanisa. Haleluya. Kinachotukosi ni ule utii. Unakuta mwingine kweli ana roho na roho anamshuhudia hilo unalofanya ni baya, lakini anaforce kufanya na kisha fanya tayari Roho wa Mungu anaumia na anaondoka ndani yake. Kanisa la leo Mungu alihurumie. Bwana sasa. Bwana asifiwe. Yaani kama Yesu ndo anarudi ghafla ghafla kama alivyosema, ni hatari tupu. Bwana sasa. Yaani ni hatari. Kuna watu wanatembea wana siri nzito. Bwana sasa. Yaani ni watumwa wa dhambi kupitiliza na wamo makanisani wamejificha. Mungu atusaidie sana. Haleluya kanisa. Yaani wamejificha. Na wengine ndo wanaingia kanisani wana lengo maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna kitu amekilenga. Na wengine ndo kabisa ni mawakala wa kuzimu kupitiliza, ila wamo ndani ya makanisa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Na tumombe sana Mungu atupe macho ya roho. Haleluya kanisa. Kuna watu wanaingia makanisani sio watu, wengine sio watu kabisa. Ndio maana unaweza ukamhubiria mtu abadiliki, unapiga injili abadiliki, ni yule yule. Yaani sio mtu. Ila bado tu siku yake ya Mungu kumweka wazi. Bwana sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wako wengine sio watu, ni mawakala wa kuzimu, ni maajenti. Sikusemi wewe, ila kuna watu ni maajenti wamo makanisani. Haleluya kanisa. Kwa hiyo mtu ambaye ni wa namna hiyo, hubiri uhubirivyo. Haleluya kanisa. Mhubiri mkalishe hata yeye peke yake, mfundishe, hawezi kubadilika, atabaki yule yule. Tunaelewana vizuri? Haleluya wapendwa. Na wengine wanasubutu hata kutumika kabisa. Anajijua mimi sio mtu wa kawaida. Mimi anajaribu kutumika na Mungu anamwacha kwa kutufundisha sisi. Sema amina. Anatufundisha sisi kwamba inatakiwa tukae. Mungu atusaidie sana. Tusome kitabu cha Matendo 13:6 mstari wa 12. Tumuone mtu mmoja hapo. Matendo 13:6 hadi 12. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafu, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo. Hebu sema nabii wa uongo. Sema tena nabii wa uongo.
Yaani ni mtu mchawi alafu ni nabii. Maana yake alikuwa anatumia jina la Yesu hapo, si ndio? Alikuwa anatumia jina la Mungu, anaitwa nabii wa uongo. Bwana Yesu atusaidie sana. Myahudi jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita kina Paulo, walikuwa wamekutana naye wakati wapo kwenye ziara za kuzunguka na kuhubiri neno la Mungu. Walikutana na huyu mtu. Huyu mtu alikuwepo pale ambapo huyu liwali alimwita huyu Sauli na Barnaba ili wakamfundishe neno, na yeye alikuwepo pale, alikuwa amekaa na yule liwali. Tunaelewana vizuri? Sasa huyu liwali alikuwa na hamu ya neno la Mungu. Alisikia wakina Barnaba wanafundisha neno la kweli lisilogoshiwa, akawa ana hamu ya kulisikia, akawaita nyumbani kwake. Lakini tukumbuke huyu nabii wa uongo anaitwa jina lake Bar-Yesu, alafu ni mchawi na anajiita nabii. Haleluya kanisa. Kwa hiyo walipofika kwa yule liwali na yule nabii wa uongo alikuwepo pale pembeni, hao watumishi wakaanza kufunua maandiko, wakaanza kumfundisha yule liwali. Lakini cha ajabu, huyu nabii wa uongo alikuwa amekaa pembeni akifanya uchawi wake, anamtia uzito yule liwali ili asiamini neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitaka yule liwali ayachukulie maneno ya Mungu kama kitu cha kawaida, lakini Roho wa Mungu akamshuhudia Sauli ambaye ndiye Paulo. Bwana asifiwe sana. Akasema hapa kuna kitu kinachoendelea. Akamwangalia yule mtu akamkazia macho. Alivyomkazia macho akaona kinachoendelea. Bwana asifiwe sana. Akamwambia, ewe adui wa haki, huachi kuzipotosha njia za Bwana zilizonyoka. Angalia saa hii mkono wa Bwana kuja utakuwa kipofu, hutaona. Pale pale akawa kipofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na kama wako hapa na leo leo Mungu anaenda kuua hayo macho yao ya kipepo, hayataona. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Bwana asifiwe sana. Yaani kama kuna watu wanafanya hiyo kazi humu makanisani, iwe ni hapa iwe ni mahali popote, leo lazima hayo macho yao Mungu akayashughulikie. Wanatumia mimacho. Ni nani hapa ili neno linamhusu? Ni nani hapa Mungu anataka amsaidie kuhusu hili neno? Anaenda namtia moyo wa uzito, anaenda na mlaza na usingizi, lala kabisa. Na wewe si unakubali kulazwa na hayo. Yaani wewe ni kujifunika tu, ni kujifunika. Sasa kipindi hiki cha mvua ndo kabisa wale wenye kuigiza ndo kabisa, yani wanakufa. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bar-Yesu alishughulikiwa kwa sababu alikuwa anapingana na kusudi la Mungu. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo ili utembee na Mungu, mzingatie Roho Mtakatifu, heshimu mipaka yake. Sema amina. Mpe nafasi yake anapotakiwa kupewa nafasi. Sema amina. Usimbanebane. Wewe nenda kadiri anavyokuongoza, sawa? Ukiwa unapingana naye atakuacha muda si mrefu. Mungu anatembea na watu kama hao. Mungu abariki kwa kunisikiliza. Nimeishia hapo kwa leo. Nitamkaribisha baba ili aweze kuendelea.